Kuja kuchangia damu. Na mimi naamini kuchangia damu ni sadaka, kisha madhara ama vifo vingi.
Yes, huu hali gani wa michezo? Nitumie fursa hii kukukaribisha kunako kurasa zako pendwa za Ayoma Media ndani ya YouTube na Ayoma TV ndani ya Instagram. Mimi naitwa Nixon Bon na hii ni moja kwa moja kutokea Karume jijini Dar es Salaam, pembezoni kidogo mwa makao makuu ya shirikisho la soka nchini Tanzania TFF, na kubwa zaidi ni zoezi ambalo Simba, klabu ya Simba imelianza rasmi la uchangiaji damu, na kama ambavyo unaweza kuona akiwemo hapo Mzaramo, lakini kubwa zaidi ni kuwepo kwa meneja wa habari na mawasiliano wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi ambaye tayari ameshakwisha kufika hapa. Yote ni katika kuelekeza nguvu kwenye jambo hili kubwa kabisa ambalo limelenga kurejesha kwenye jamii ambayo inawazunguka Simba Sports Club. Yes, mwitikio ni mkubwa kama ambavyo unaweza kuona mashabiki, wadau pamoja na wapenzi wa soka na wale waungwana ambao wako tayari kuchangia damu wameanza kujitokeza. Na hapa tunamuona meneja wa habari na mawasiliano Ahmed Ally akiwa sambamba na Mzaramo na mashabiki wengine wa Simba. Yote ni katika kuwekeza nguvu kwenye jambo hili kabla ya kwenda kuanza mbilinge mbilinge zao maeneo ya Buza, ambapo wataenda kufanya uzinduzi rasmi kwa mashabiki wao wengi ambao wanapatikana pande hizo. Kubwa zaidi ni hili ambalo linafungua sasa zile hamasa na shamra shamra kuelekea kilele cha Simba Day, na hii ikiwa ni mwanzo wa wiki ya Simba Day, wana Simba wakiwa wanaanza activities zao, matukio mbalimbali ya kurejesha kwa jamii na hamasa kuelekea kwenye tamasha hilo. Karibu sana ushuhudie kinachoendelea hapa.
Na damu akiwa anapima uzito. Timu bora. Ibana, tuendelee kusogea jamani kwenye meza ya kuandikisha. Ibana, maeneo haya. Wakati huu msemaji wetu akiwa anaendelea jezi mpya za mnyama Simba, uzi bora wa mwaka. Ibana, ndugu zetu, hii jezi ya msimu huu mimi nafikiri duniani ni namba 2 kwa ubora ama kwa uzuri.
Mtwara nani Shinyanga. Shinyanga mjini.
Kama uamini nitizame mimi nilivyopiga hapa.
916 89 81 81. Pili.
Ibana, tusogeeni kwenye viti, tukaeni kwenye viti, chukueni siti wanangu. Tuchukueni siti. Ibana, dereva wa hii cruiser hapa tunakuomba dereva wa gari kuu. Tuendelee kusogea maeneo haya, tuendelee kusogea maeneo haya. Maji. Usogee maeneo haya mara moja. Wazi jamani, siti ziko wazi. Tuendelee kusogea, tukae kwenye viti ikiwa tunaendelea kusubiri ama kufanikisha zoezi letu la uchangiaji damu. Wapo ndugu zetu wengi katika mahospitali wanahitaji msaada wa damu. Sasa kama ndugu yangu umejaliwa una afya tele, umzima kabisa, au una changamoto ya kiafya, tunakuomba jitokeze uje uchangie damu. Changia damu kwa ajili ya kuokoa maisha. Tumeona ndugu zetu wengine wanaendelea na zoezi la uchangiaji damu moja.